رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-Muqtafa. Amma ba'd. Ndugu wapenzi wa Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndugu wafuatiliaji wa vipindi vyetu hivi vya darasa ndani ya Nurul Mustafa, tupenda kusema darasa yetu itakayekuwa hewani ni darasa ya itikafu. Tumuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma nawaina at-ta'lima wa ta'alluma wal-istifada wal-ifada wal-hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wad-du'a ila al-huda wad-dalalata ila al-khair wabtighaa mardatika wa fadlika wa qurbika rajaika wa thawabika ya rabbal alamin. Ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu cha darsa, maudhui yetu itakayekuwepo hewani ni al-i'tikafu, ibada ya itikafu. Al-i'tikaf, wanawachuoni wameweza kutoa istishhadi, adilla za ibada hii ya kwamba ni ibada kongwe, ni ibada ya muda mrefu kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 123 kipande cha mwisho kila aliposema wa'ahadna ila Ibrahima wa Ismail an tahhiru baitiya lit-taifin wal-aakifina war-ruk'i sujud. Alisema Allah subhanahu wa ta'ala alipotoa miadi kwa kumpa Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam na mwanake Ismail, pale alipowaambia ya kwamba wataharishe nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Baitullahi alharam, waiswafishe litaifin, kwa ajili ya wale wanaokuja kuja kufanya tawafu, waje waikute imo safi, wafanye ibada ya tawafu. Wala akifina, na wale wanaokuja kuja kufanya ibada ya itikafu. Warukai sujud, na wale ambao wanaokuja kuja kusali, kurukuu, kusijudi. Wote hawa nyumba hii iandaliwe iwe ni swafi kwa ajili watu wa aina tatu hawa waje wafanye ibada. Ndani ya hizi ibada zilizotajwa kwenye tawafu ni ibada ya haji, alafu ikatajwa na walakifina, wale wanaokuja kukaa itikafu, ikatajwa warukai sujud, wanaokuja kusali kufanya ibada ya sala. Ndani ya ibada hizi tatu ambazo Wanatakiwa Ibrahimu alayhi salatu wassalam na mwanake Ismail alayhi salatu wassalam waweze kuiweka safi, waweze kuitumikia kwa kuisafisha hii nyumba, ili watu wa aina hizi tatu waje washughulike na ibada. Ndani ya ibada aina tatu hizi ikatajwa itikaf, al-akifin, wenye kuja kukaa itikaf. Kwa hiyo tunaona ni ibada kongwe katika umma wa Nabiyullah Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Wanapewa bushra ya itikafu itakuwepo toka zama hizo na manabii mitume waliokuja katikati hapa, kati ya Nabiyullah Ibrahimu alayhi salatu wassalam mpaka kuja kumfikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Yanaelezwa haya na kitabu cha Qur'ani tukufu, kitabu chetu, kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu inaeleza hivyo. Lakini ikaja ikaonyesha katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umma wa mtume wetu wa kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala, katika aya ya 187 kipande kinasema hivi: wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha. Allah ananena hivyo kuonyesha ibada hii sasa inazungumzwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Anaambiwa msije mkawa mnawasogelea ahali zenu, mnawakurubia ahali zenu, na hali nyinyi mkiwa mmekaa itikafu misikitini. Kitendo cha kijitu kizima au hata kuwakumbatia kisije kikapatikanika nyinyi mkiwa ndani ya itikafu. Akaambiwa tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, fala taqrabuha, msije mkaikurubia. Fateni sheria hiyo mnayopewa mkiwa katika itikafu, msije mkawakurubia ahali zenu, msije mkawasogelea ahali zenu hali ya kuwa mmo ndani ya ibada ya itikafu. Hii ikathibiti wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini aya tuliokwisha kuitanguliza au kipande cha aya tulichokwisha kukitanguliza katika aya ya 125, Mungu anatuonyesha kuwa ibada hii ya itikafu ni ibada kongwe, sio ibada imekuwa katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama basi. Hapana, ni ibada kongwe kutoka wakati wa Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Anazungumziwa aiswafishe nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Baitullahi alharam, alafu waiweke tayari, waiandae ili wanaokuja kufanya ibada ya haji, wanaofanya tawafu, wanaokuja kukaa itikafu, wanaokuja kusali, waikute ile nyumba, ule msikiti ni safi kwa ibada. Na hivi ndivyo walivyorithi watu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wafanyakazi wa Baitullahi alharam katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam huiswafisha mpaka hivi leo. Utawakuta wameshughulika wakifanya hii kazi ya ibada ya kusafisha. Ama kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallama anazungumza katika riwaya iliyopokelewa na Imamu Baihaqi, anasema man itakafa asharan fi Ramadhani, yule atakayekaa itikafu kumi la mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana kahijjataini wa umratain, malipo yake atakayekuwa anayapata ni kama vile kenda haji, haji mbili na umra mbili. Malipo ya yule anayekwenda haji akaenda hija mbili na akaweza kufanya umra mbili, ibada ya umra akaenda mara mbili, basi yule atakayekaa itikafu katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani mtukufu, Ramadhani ya aina yoyote ile, sawa itakuwa ni Ramadhani ambayo ameidiriki yeye, ikawa ni ya mwisho au ya kati au ya mwanzo katika umri wake, akaja akakaa Ndani ya Ramadhani mmoja, masiku 10, 10 lile la mwisho, akakaa itikafu, anakuwa ni sawa na ameruzukiwa kwenda malipo yake kwenda kutekeleza ibada ya haji, tena ziwe hija mbili na umra ziwe mbili. Hivi ndo vyanzo vya hii ibada ya itikafu. Ibada ya itikafu hii vyanzo vyake ni hizi aya mbili, na ziko aya nyingine zinazungumza hata wale ambao waliokuwa wakikalia itikafu katika masanamu yao, ambayo masanamu katika kabla ya au baada ya kupoteza mwenendo wa dini ya Nabiiullah Ibrahimu alayhi salatu wassalam, kabla ya kuja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, walipotea watu wakawa wanaekalia itikafu masanamu. Kwa hiyo bado itikafu inazungumzwa kwingi ndani ya Qur'ani tukufu, lakini vyanzo vya kuthibitishia kwamba hii ibada inatakiwa tuifanye ni aya hizi mbili, na aya ya mwanzo inaonyesha ibada hii ni kongwe mno. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji na ndugu mtazamaji wa kipindi chetu hichi cha Dini ndani ya studio za Nour Mustafa. Lakini itikafu kama itikafu ni nini? Itikafu, wanachuoni wametoa maana ya kilugha al-itikaf. Maana ya kilugha wamesema huwa luzumu shay'in wa habsi nafsi ilayhi, ni kulazimika kwa kitu au ni kujilazimisha na kitu na kuikamata nafsi ukaizuia katika kitu kile, inaitwa hiyo ni itikafu kilugha. Shar'an huwa mukthun makhsusun li shakhsin makhsusin fi makanin makhsusin biniyatin makhsusa, ni kukaa mkao ambao ni maalumu kwa ajili ya mtu maalumu, sehemu maalumu na nia maalumu. Hivyo ndivyo mafukaha, ndivyo wanawachuoni walivyotoa definition ya al-itikaf, ya kwamba huwa mukthun makhsusun li shakhsin makhsus fi makanin makhsusin biniyatin makhsusa, ya kwamba ni kikazi maalumu kwa ajili ya mtu maalumu, pahala maalumu, kwa nia maalumu. I'tikafu inazo ahkami zake. Ahkamu al-i'tikafu arbaa. I'tikafu inazo hukumu zake katika zile ahkamu taklifia tano zile, i'tikafu inaingia katika hukumu nne. Ya kwanza kabisa inakuwa ni wajibun. Wakati gani i'tikafu inaweza ikamwajibikia mtu? Ibada hii tunaisikia itikafu, ibada hii inafanywa kila miaka, ibada hii inafanywa na watu aina tofauti tofauti. Ibada hii hufanywa Baitullahi al-Haram au Masjidi Nabawi au Baitul Maqdas au sehemu nyinginezo zozote katika misikiti hufanywa, hususa ile misikiti ambayo inayosaliwa jamaa. Tutakuja kuliona insha Allah taala. Sasa ni wakati gani itamwajibikia mja wa Allah kuweza kuifanya hii ibada ya itikafu ikawa ni wajibu kwake yeye? Idha nadharahu, atakaponadhiria, atakapoweka nadhiri ya kwamba nikija nikipona au mambo yangu yakiwa mazuri au nikimaliza kusoma au insha Allahu taala nikipata kitu kadha na nadhiria nitakaa itikafu, hapo itikafu kwake yeye inakuwa ni wajibun. Hukumu ya pili mandubun, wa huwa al-aslu fihi, na hii ndo hasa ndo asili.
ambayo mara nyingi hii inakuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa fi Ramadhani wal ashr al akhir minhu akidun, inakuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani ile ambayo ibada ya sunna, sunna ya itikafu au itikafu kuwa ni ibada na ni sunna kufanya hivyo, inakuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani katika kumi la mwisho, na imetiliwa mkazo hivyo katika kumi la mwisho kwa sigha ya kusema akidun, kwamba kumi la mwisho ndiyo imetiliwa mkazo, lakini makumi mengine unaweza ukakaa, hapana mani. Na iko hukumu yake ya tatu, hukumu ya itikafu ni makruhun, wa huwa i'tikafu almar'ati biidhni zawjiha idha kanat min dhawati alhay'ati ma'a amni alfitna. Ni karaha mwanamama kukaa itikafu hali yakiwa amepewa idhni na mume wake aende msikitini akakaa itikafu, akawa yeye ana mapambo, amejipamba, pamoja na kuwa pana usalama wa fitna, haitopatikanika fitna kwake yeye ya kuweza kufitinishwa mwanamke huyu na wanaume wanaopita au na watu wengine wote wenye fitna katika kuweza kumfitini mwanamama yule. Hii kwake yeye ni karaha kwenda kufanya hii ibada ya itikafu, kwa sababu vile alivyokuwa dhawati lhaia, masha Allahu taala, anaita, anavutia, akionekana muonekano wake wanashituka watu nafsi zao, wanashughulishwa na mwanamama huyu. Ni karaha kwenda kufanya hii ibada ya itikafu. Na hukumu ya nne ni haramun. Kufanya itikafu inakuwa haramun, ina sura mbili. Sura ya kwanza inakuwa ni haramu maa siha, pamoja na kusihi hii itikafu. Itikafu almar'ati biduni idhni zawjiha, ni mwanamama kwenda kufanya itikafu msikitini pasina ya idhni ya mume wake, au biidhni ma khawfi alfitna, au ameruhusiwa lakini ana wasiwasi mkubwa, ana woga mkubwa pale msikitini anapokwenda kufanya ibada ya itikafu, pana fitna inaweza ikatokea wakati wowote. Kwake yeye hii inakuwa ibada hii ni haramun, japokuwa itasihi kwake yeye huyu mwanamama. Sura ya pili, haramun maa adami siha, inakuwa ni haramu kwenda kufanya ibada ya itikafu msikitini huyu mwanamama hali ya kuwa yeye anayo janaba au haidhi, kwake yeye inakuwa ni haramu maa adami siha, ni haramu kwenda kufanya ibada ile, pia ile ibada haitosihi kwake yeye hali akiwa yule mwanamama anafanya itikafu, anakaa itikafu, anafanya ibada ya itikafu akiwa ana hali sio salama, sio tahir, mwili wake sio salama, ana haidhi, ana janaba. Hizi ni ahkami za itikafu. Lakini itikafu inafanywa wakati gani? Japokuwa tumeigusagusa. Wakatuhu, muda wa itikafu. Kana Rasulu sallallahu alayhi wasallama ya'takifu al-ashra al-awakhira min Ramadhani, muttafaqun alayh. Hadithi imepokelewa na Imamu Bukhari na Muslim. Wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika masimulizi ya hii hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akikaa itikafu kumi la mwisho la Ramadhani. Wa fi nadhri lam yuhaddad zaman, kama atakuwa ameweka nadhiri, hapana muda wa kuchunga kusema labda mwezi wa Ramadhani mtukufu tu Bali ni muda wowote unaweza ukatimiza wajibu wako wa nadhiri ulioweka ya kukaa itikafun. Uqala Ibn Hajar, akasema rahimahullahu ta'ala, Imamu Ibn Hajari, man arada itikafa layali, yule anayetaka kufanya itikafu usiku wa Ramadhani au usiku za Ramadhani au masiku ya kawaida yale si mwezi wa Ramadhani, duna al-ayami, hataki kufanya mchana, anataka kufanya usiku yeye itikafu, anapewa utaratibu, miongozo, maelekezo ya kuanza itikafu yake. Ibn Hajar anasema rahimahullahu ta'ala, ayadkhula qubaila ghurubi shamsi wa yakhruju bilfajr, aingie kuanza itikafu yake huyu anayefanya itikafu wakati wa usiku tu, si hafanyi mchana, aingie kabla kidogo ya kuzama jua, alafu atoke katika itikafu yake baada alfajr, baada ya kisha kusali sala alfajiri, atakuwa amemaliza ibada yake ya itikafu aliyonuia kuifanya usiku. Fa in arada itikafa al-ayyama khassatan, akiwa anataka kufanya itikafu mchana katika masiku, hataki usiku kufanya ibada ya itikafu, ni usiku anataka afanye mchana. Fayadkhulu ma'a tulu'i al-fajr wa yakhruju ba'da ghurubi shams, aingie basi kuanza ibada yake hii ya itikafu baada ya kuchomoza au pale inapochomoza fajru sadiqi, wa yakhruju ba'da ghurubi shams, aje kutoka baada ya kwisha kuzama jua. Fa in arada itikafa al-ayyama wal-layali man. Sura hizi anazileta Ibn Hajari, kaleta sura ya kwanza anayetaka kufanya itikafu usiku tu kaieleza, anayetaka kufanya sura ya pili akaieleza, anayetaka kufanya ibada ya itikafu mchana tu. Na sasa hivi sura hii ya tatu anataka kuzungumza itikafu, anataka kufanya usiku na mchana, aanze saa ngapi kuingia katika hii ibada na atoke saa ngapi katika ibada hii. Anasema fa in arada itikafa al-ayyam wal-layali, ikiwa anataka kufanya ibada ya itikafu ndani ya mchana na usiku maan, kwa pamoja, fayadkhulu qabla ghurubi shamsi, aingie katika ibada yake ya itikafu kabla ya kuzama jua, wa yakhruju baada ghurubi shamsi, na atoke baada ya kuzama jua. Aidan, kwa nini tukawa tunazungumza vitu hivi? Kwa nini Ibn Hajar akawa anazungumza vitu hivi? Kila ibada inakuwa na wakati wake. Ndivyo tulivyo Waislamu, ndivyo tulivyoongozwa Waislamu, ndivyo tunavyoashiriwa Waislamu. Tazama sala, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'an alfajr inna qur'an alfajr kana mashhuda. Tunapangiwa nyakati za sala, lakini pia vile vile akaja akatuongoza Mtume sallallahu alayhi wasallama katika ibada ya isiyokuwa sala, ibada ya Ramadhani, sumu liruyati wa aftiru liruyati, tufunge kwa kuona mwezi mwandamo na tufungue kwa kuona mwezi mwandamo. Kwa hiyo mwezi mwandamo hapa ni sababu na ni wakati wa kuweza kujua Ramadhani ishaingia. Si hivyo tu, hata katika ibada ya haji tukawekewa wakati maalumu. Alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal haji, wanakuuliza kuhusu huu mwezi mwandamo huu. Kuna wakati unaanza mdogo mdogo, unakuwa kidogo kidogo mpaka unakuja kuwa mwezi duara. Vipi mwezi huu na nini? Kaambiwa Mtume, waambie bwana, waeleze.
Unajulisha juu ya nyakati za hija na nyakati za binadamu kuweza kutaamali katika mambo yao ya aina tofauti tofauti, mambo ya ibadati, mambo ya muamalati. Kwa hiyo nyakati ni muhimu mno, ndo ilomfanya Ibn Hajar akaweza kuyazungumza haya katika kuweza kuweka mizani za hii ibada ya itikafu. Unapotaka usiku kufanya itikafu, uanze saa ngapi umalizie saa ngapi? Unapotaka mchana kufanya ibada ya itikafu uanze saa ngapi umalizie saa ngapi? Unapotaka kufanya ibada ya itikafu usiku na mchana uanze saa ngapi umalizie saa ngapi? Ama ibada hii inafanyiwa sehemu gani? Makanuhu, makanu al-itikaf, sehemu ya kufanyia hii ibada ya itikafu hufanyiwa sehemu gani? Fil masajidi allati tuqamu fiha salatu aljamaa, hufanywa ibada hii katika ile misikiti ambayo husimamishwa sala za jamaa, ndipo inapotakiwa kufanywa hii ibada ya itikafu. Hii kusema katika misikiti kinatoka kitu gani? Anasema yakhruju anil masajidi almusalla waribat, hutoka katika kaidi hii ya kuifanyia ibada ya itikafu katika misikiti hutolewa, haifai kufanya ibada ya itikafu msalla, wala haifai kufanyiwa ibada ya itikafu katika ribati. Pia vile vile katika misikiti yenye kusaliwa jamaa hutoka sehemu panaposaliwa mtu peke yake, na ni bora kabisa, al-afdalu fi thalathati masajidi, ni bora namba moja sehemu ya kufanya ibada ya itikafu ni katika misikiti mitatu: Baitullahi al-Haram, Masjidun Nabawi, Madinatul Munawwara, Baitullahi al-Haram, Makkatul Mukarrama na Baitul Maqdis Palestina. Hii ni daraja namba moja sehemu ya kuifanyia hii ibada ya itikafu. Namba mbili, walmasajidi allati yuqamu fihi aljamaa, misikiti au almasjidu alladhi yuqamu fihi aljamaa, msikiti ambao husimamishwa ndani yake jamaa, sawa jamaa ya Ijumaa au sawa jamaa ya kawaida. Na ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu cha dini, kwa siku ya leo darasa yetu itamalizia katika sehemu ambayo yenye kufanyiwa ibada hii ya itikafu. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu, Allahumma amin.
أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق.